Tabora mpya yenye kasi kubwa ya maendeleo. Tabora tuzidishe umoja mshikamano. Tabora ya Samia yenye kasi kubwa ya maendeleo. Tabora ya Ally Hapi, tuzidishe umoja mshikamano. Tunakushukuru Rais wetu Samia kwa kutupatia Ally Hapi mchapakazi, kiongozi shupavu mweledi. Tabora mpya tunaiona. Nia yake kuwatetea wanyonge na kutatua kero za wananchi wa Tabora.
Nitumie fursa hii kama mwenyeji wako temporary kukukaribisha sana kwenye ofisi hii, ndio ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora.
Tabora Urambo Igunga oye, Rais Samia oye, Ally Hapi oye, wana Tabora oye, Tanzania oye, Tabora mpya yenye kasi kubwa ya maendeleo. Tabora tuzidishe umoja mshikamano. Tabora ya Samia.
Hauwezi kupata maendeleo kama hakuna umoja. Sasa uzuri mimi nawafahamu, tunafahamiana. Mimi mwenzenu sio muumini wa majungu. Sisemi Tabora kuna majungu, hapana, sijasema, ila nasema mimi sio muumini wa majungu, sio muumini wa fitina, sio muumini wa migawanyiko, kundi hili la fulani, kundi hili la fulani, kundi hili. It's not my interest. Mimi ni muumini wa haki, ukweli, uwajibikaji, matokeo. Kama kuna watu kule wanafikiria kwamba huyu jamaa sasa amekuja, tumuwai aingie kwenye kundi letu, mimi kundi sina, kundi langu halipo. Kundi langu ni Jamhuri ya Muungano wa, kundi langu ni maelekezo ya serikali chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, ndio kundi langu. Swala la kutatua kero za wananchi, taona ni mambo ambayo aliyazungumza rais, kutatua kero za wananchi. Hili ni kipaumbele muhimu sana. Watendaji kutoka maofisini kwenda kwa wananchi. Mtu anakaa ofisini kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi mzima yuko ofisini, anaitwa afisa kilimo. Sasa pale ofisini kuna kilimo gani? Kilimo kiko shamba, au sio jamani? Tabora oye! Viongozi na watendaji lazima twende site, tuweke ratiba ya kwenda site kutatua shida za wananchi, kusikiliza wananchi. Vipaumbele vya rais ndio vipaumbele vyangu vya kwanza. Mmesikiliza hotuba zake, mmesikiliza mwelekeo wake. Amesisitiza swala la ulinzi na usalama, na hilo litakuwa ni kipaumbele namba moja. Bila usalama hakuna uchumi, bila usalama hakuna maendeleo, bila usalama hakuna hata vyama vya rafiki hamwezi kufanya kazi ya siasa, wala Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya kazi, wala viongozi wa dini hamtahubiri wapi? Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ambacho rais amekisisitiza ni ulinzi na usalama. Kazi nzuri imekwisha kufanyika na tutaendelea kuifanya. Kukomesha majambazi, kukomesha vibaka, kukomesha wahalifu wa aina yoyote ile. Hii ni kazi tutaifanya kwa nguvu zetu zote. Na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wanatabora wote.
Kuzingatia na kutii sheria. Kama mzazi una mtoto, mchunge mtoto wako. Wewe ndio uwe askari wa kwanza wa kumpa elimu ya kuacha uhalifu. Wewe ndio uwe mshauri wa kwanza wa kumhakikisha kwamba mtoto wako anaacha kuwa kibaka. Sasa yale mazuri ambayo wanatabora mnayataka, kwanza tuwe na nini? Ulinzi na usalama.